Nina baa nauzaka kwa basi eti mimi ni mlevi. Wacha kuniekelea.
Unakunywanga, unaweza sema
Nipa 120,000 zangu na hizi pesa ya PDL na PSV wala sikiachana na wewe.
sina
You're not the only man. I'll get a man and a half. Mwenye atakuwa akinisaidia. Na watoto si wake. Kashangaa. I'll get a man and a half na nijengee nyumba ya kuishi. Taenda kuishi kwa nyumba yetu kwetu for some few days. Utanitesa. Si watu wakikuja hapa na madeni unaanza kunifanyia vituko. Na hujui chenye tunakula, unaamka asubuhi. Wakati unataka nikusaidie ndio unaonanga mimi ni mzuri. Kiniekelea hapa maneno. Wakati ulitaka DL.
Yes, unalewangwa. Hiyo
Shida yako juu ya stress zako. Na wewe wenye wakati ulikuwa unakunywa manusu. Basi ulikunywa ukaenda kulala ICU.
so na revenge.
Basi ulikunywa ukaenda kukunywa kulala ma ICU nikakulipia 120,000. Sasa hivi umepata kakazi unaona mimi ni mwanamke mjinga. Si lazima nikae na wewe na nitapata mwanaume na nusu. Utakuwa ukinionea hivi 18 wewe.
Asiwachane na mimi basi.
Nilipe, ukinilipa 10 years zenye umelala na mimi umekula kwangu, nimekulipia hosi, DL, PSV, nitaachana na wewe.
Na si tuko stage, siuende basi.
Sitoki, nimekwambia nitatoka hapa Beti akikuja. Hata mimi nataka kumeet Beti leo.
So sitaenda kazi.
Kazi gani? Na leo ulisema uko off. Nataka kuona Beti pia mimi.
Akufanyie nini?
Nataka kumuona pia.
So unakatalia kwa gari ya wenyewe.
Na sikatali. Kwambia nitaka kununua yangu utabuy.
Na si utoke uende.
Hata na waste time yangu na wewe.
Na kama una waste unafanya nini hapa na mimi?
Mtu mwenye hata anisaidii. Amengoja nimsaidie. Sasa wakati anaona aingiza tu pesa anasema tuachane. Nilipe na utanilipa hadi child support. Utakuwa ukisomesha Jason na Shiko kwa lazima.
Na Baba Faith na Baba Shona wanawasomeshanga.
Wachana na watoto wangu, mimi nina income yangu.
Si una watoto wengine wawili.
Nataka sasa hivi ananiua. He's killing me inside this car. He's killing me. Akiniuma. Hata hii simu ni yangu.
Una snatch phone kwa nini?
Simu ni yangu, I bought it. Hata nina witness mwenye tulinunua na yeye.
If wait.
Angalia unaniuma. Mpaka unaniuma.
Before uniambie ati nisaidie Jay na Shko, uite Baba Faith na Baba Sean wawasomeshe.
Nina witness, hii simu ni mimi nilinunua. Ndawaita. Ndawaita.
Nasikia? Eh. Hata mimi unilipe kukaa na watoto wa mababa za wenyewe for 10 years.
Ndawaita. Hakuna kitu umenisaidia nayo.
Unasikia?
Hakuna kitu umenisaidia nayo. Angalia unaniuma.
We una create show ndio ati uende nini?
Ona. Ananiuma, ananinyonga.
Rĩu ndathi borithi.
Wathie, gũkĩrutwo nĩ andũ aitũ.
Ndathi borithi.
Niende nipeleke ndio vizuri, unaninyonga hata hizi marks zote ni wewe uliniweka.
Na kunyonga unakatalia kwa unakatalia kwa nini?
Unaniua. Angalia vile unaniuma. Nipeleke sijali, take me.
Ujali, we ndio mwenye law.
Tutaachania huko. Tutaachania huko.
We ndio mwenye law.
Mimi si mtoto.
We ndio mwenye sheria. Ukwe hapa ukinifrustrate.
Wacha nipigie beti.
Umekatalia kwa gari.
Tupe chakula.
Unasema nikulete stage, nikikuleta stage unakataa. Unaniambia turudi Kabete. Ujali, si ndio? You don't care.
Kuna sheria. Hao si wanyama.
Sawa, kuna sheria ya kukatalia kwa gari za watu, si ndio?
Hao si wanyama. Hao si wanyama.
Eh?
Hao si wanyama.
Ndĩrakũrũ ndagũikia nja ta ngui haha. Ngojea uone.
Haha, gũkiuga kuuga wĩtĩkio ũrĩa tũgũgũbuata na andũ.
Sawa. Sawa, utasema nini?
Kuga mbutaga pia.
Utasema nimedu.
Kuga mbutaga tirauma nginya Beti oke na Beti nĩanjĩra.
Sema nimedu.
Beti amesema anakuja.
Unasema nini? Toka kwa gari wewe.
Sitoki. Wow! Anataka kuniua. Ananiuma akiniua.
Na si ushuke kwa gari.
Sishuki mpaka Beti akuja, nipeleke mahali Beti yako. Nataka Beti. Nataka Beti. Guma Beti yoka. Nitatoka hapa Beti akikuja.